السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tupo katika mwendelezo wa kitabu at-Tauhid, babu fadli at-tauhid wa ma yukaffiru min adh-dhunub wa ma yukaffaru min adh-dhunub, mlango unaoelezea fadhila za tauhidi na yale yanayofutwa katika madhambi kutokamana na tauhidi. Na katika mlango huu muallif rahimahullahu ta'ala, kama tulivyokuwa tukisoma jana, alianza kutuletea aya katika suratul An'am. Allah tabaraka wa taala anasema, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun, wale ambao walioamini wakawa hawakuichanganya imani yao na dhulma, hao ndio wenye amani na hao ndio wenye kuongoka. Tukawa tumeeleza baadhi ya kauli za wanaochuoni zinazoelezea tafsiri ya aya hii na malengo yaliyokusudiwa katika sala zima la iman, lakini pia katika sala zima la dhulma, lakini pia katika sala zima la al-amnu wa al-hidayah, kwamba imani iliyokusudiwa hapa ni ikhlas ya kutakasia Allah tabaraka wa taala dini yake, na dhulma iliyokusudiwa hapa ni shirki, imana waliokusudiwa kukosa amani na hidaya ni wale wenye kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, kwa maana ya kwamba dhulma ni shirki, lakini kwa maana ya kwamba dhulma iliyokuja hapa ni kwa umum, kwamba inaingia ndani yake dhulma ya mja kudhulumu nafsi yake au mja kumdhulumu mwenzake au dhulma hii ya shirki. Ikiwa na hizi mbili zitakuwa zinaingia, basi mtu atabakia na imani, atabakia na amani na hidaya kulingamana na sehemu aliyobakia nayo katika imani. Maana hidaya itapungua kulingamana na kupungua kwake imani, pia amnu itapungua kulingamana na kupungua kwake imani. Pia wanawachuoni katika sala zima la al-amn wal hidaya wakawa wameelezea kwamba amani hii ni wapi na hidaya hii ni wapi. Miongoni mwa hao ni al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala akisema kwamba al-amnu fi dunya, al-amnu fi al-akhirah wal hidayatu fi dunya wal akhirah, au al-amnu fi dunya wal akhirah wal hidayatu fi dunya. Haya maneno ya Ibn Kathir katika tafsiri yake Tafsir al-Quran al-Azim. Kisha muallifu rahimahullah ta'ala baada ya kuleta aya hii katika mlango huu alileta hadithi iliyopokelewa na Ubada ibn Samit akisema, an Ubada ibn Samit qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu wal jannata haqqun wan nara haqqun adkhalahu Allahu al-jannata ala ma kana min al-amal akhrajahu. Shakaleta hadithi nyingine kisema muallif rahimahullahu ta'ala, walahuma min hadith Itbana fa inna Allaha harrama 'ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah.
Na pia akaleta hadithi nyingine ya tatu, hadithi iliyopokelewa na Abi Sa'id akisema wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qala qala Musa alayhi salatu wassalam ya Rabbi allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bih qala qul ya Musa la ilaha illa Allah qala ya Rabbi kullu ibadika yaquluna hadha qala ya Musa law anna as-samawati as-sab'a wa amirahunna ghairi wal aradina as-sab'a fi kifatin wa la ilaha illa Allah fi kifatin malat bihinna la ilaha illa Allah. Rawahu Ibn Hibban wal Hakim wa sahaha. Kadhalika kasema al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala kuleta riwaya iliyopokelewa na Imam Tirmidhi akisema wal Tirmidhi wa hasanahu an Anas sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul qala Allah ta'ala ya ibn Adam law ataitani biqurabi al-ardi khataaya thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biqurabiha maghfiratan, la ataituka biqurabiha maghfiratan. Hizi ndizo hadithi alizoleta Alif rahimahullahu ta'ala chini ya mlango wake babu fadli tauhid wama yukaffiru min adh-dhunubi, na baada ya kuleta maneno ya Allah yale ambayo tulitangulia nayo katika suratul An'am, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Naam. Hadithi ya kwanza kama tulivyoeleza ni hadithi ya Ubada ibn Samit radiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu lake, man shahida an la ilaha illa Allah, yule ambaye atakayeshuhudia kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu la sharika lahu, peke yake Allah asiyekuwa na mshirika, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na akashuhudia kwamba Muhammad ni mja wa Allah na ni mjumbe wake, wa anna Isa, kwamba Isa Abdullahi wa rasuluhu, ni mja wa Allah na ni mjumbe wake, wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, na kwamba Isa ni neno lake aliloliweka kwa Maryam, wa ruhun minhu, na ni roho kutoka kwake. Akashuhudia hivyo, kisha akashuhudia wal jannata haqqun, kwamba janna pepo ni haki, wan nara haqqun, na moto ni haki. Adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al-amal, kwamba Allah atamuingiza peponi kulingamana na yale aliyokuwa nayo katika matendo. Adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al-amal, Allah atamuingiza peponi kutokamana na yale aliyokuwa nayo katika matendo. Kwamba mtu akiwa atakufa na shahada hii ambayo tuliyoeleza hapo nyuma, basi Allah atamuingiza peponi kwa yale matendo aliyokuwa nayo. Imana hata kama atakuwa na matendo machache, imana hata kama atakuwa na mapungufu katika baadhi ya matendo yake, basi ikiwa amekufa katika hali ya kushuhudia hivyo, basi mtu huyo sawa ataingia peponi kutokamana na yale aliyokuwa nayo. Na hali hii inagawanyika mara mbili, yani hali hii inagawanyika mara mbili. Kuna wale ambao watakaoingia peponi bila kuadhibiwa na wale ambao watakaoingia peponi baada ya kuadhibiwa. Sawa, watu ambao watakaoingia peponi bila kuadhibiwa, yani ibtidaan, ni wale ambao Allah tabaraka wa taala ametaka wasiadhibiwe, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kwamba Allah amsamehe yule ambaye anayemshirikisha, lakini atasamehe dhambi zisizokuwa shirki kwa yule amtakaye. Kwa hiyo huyu aliyekuwa amekufa akiwa anashuhudia ya kwamba Hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Mtume Muhammad ni mjumbe wake, na Isa ni mjumbe wa Allah na ni mja wake, na ni neno lake aliloliweka kwa Maryam, mwambia Maryam kuwa na likawa, na roho kutoka kwake, na pepo na moto vyote vipo, ni haki. Allah atamuingiza peponi ikiwa ni katika wale ambao Allah atataka aanze kuingia motoni kisha atoke, baada yake ataingia motoni kisha atatoka. Na ikiwa ni katika wale ambao Allah tabaraka wa taala atataka wasiingie motoni moja kwa moja pamoja na makosa aliyokuwa nayo, basi mtu huyo ataingia peponi bila kuingizwa motoni. Na hii inafanana kama alivyosema Sheikh Saleh Al Sheikh hafidhahullah taala katika kusherehesha hadithi hii ndani ya sharhi yake ya kitabu Tauhid, sema kwamba kisa hichi kinataka kufanana na ile habari ya bitaka ya mtu ambaye aliyekuwa tayari amekwisha kata tamaa kulingamana na sijilati zilizokuwa zimeandikwa maovu aliyofanya hapa duniani. Sijillun madda albasar, ni sijil, mafaili ambayo ukiangalia mpaka mwisho upeo wa macho, na yote yamewekwa katika mizani. Ikaonekana kwamba mizani ya mja yule imezama kutokamana na wingi wa madhambi yake, akawa hana tena hujja. Akiulizwa kwamba una hujja au una tendo ambalo linaweza kukusaidia, akisema kwamba hapana, sina ambalo litakaloweza kunisaidia. Kisha italetwa bitaka ambayo ni kadi iliyoandikwa kalimatu tauhid la ilaha illa Allah, na bitaka ile itawekwa fi kifatin, na madhambi yake mengine yatakuwa katika kifa kingine cha mizani. Kisha bitaka ile itakuwa ni nzito na itaweza kuyainua yale madhambi yaliyokuwa mengi ambayo mwanzo kwa wingi wake alikuwa amekwisha kata tamaa. Na akasema Sheikh kwamba kundi hili litakaloingia peponi bila kuingia motoni, pamoja na kwamba watakuwa na madhambi, lakini kwa matakwa ya Allah tabaraka wa taala watakuwa ni wenye kuingia peponi. Mwanzo kabisa anaingia katika kundi hili la huyo mtu ambaye atakayepewa bitaka siku ya Kiyama. Wala shaka kwamba tukio hili linaonyesha fadhila za tauhidi, na kwamba mtu atakayekuwa ni muwahid, mtu atakayekuwa anampwekesha Allah tabaraka wa taala sawa sawa, jambo hili la tauhidi litakuwa ni sababu ya yeye kufutiwa madhambi yake. Tuko pamoja? Naam. Anasema adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal, kwamba Allah tabaraka wa taala mtu huyo atamuingiza peponi kutokamana na yale aliyokuwa nayo katika matendo, hata kama yatakuwa ni machache, hata kama yatakuwa ni machache. Mtu wa pili ni yule ambaye atakayeingia kwanza motoni kisha atolewe, kisha aingizwe peponi. Mtu huyu pia anaingia katika hadithi hii kwamba mtu amekufa hali ya kuwa anashuhudia ya kwamba hapana pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mjumbe wake, sawa, mpaka mwisho wa hadithi. Hata kama atakuwa na madhambi, hata kama atakuwa na madhambi sawa sawa na milima, sawa sawa na bahari, ikiwa amekufa katika shahada, amekufa na tauhidi, mtu huyu atakuwa chini ya matakwa ya Allah. Akitaka atamuadhibu, na akimwadhibu la budda wa an yakhruja min al'adhab, lazima atoke katika adhab. Kwa nini? Kwa sababu tu alikufa aliyakuwa anashuhudia ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, kwamba alikufa akiwa ni muwahid, akiwa ni mwenye kumpwekesha Allah tabarak wa taala. Kwa mtu huyu ambaye ni mtu wa pili ataingizwa motoni, na akiingizwa motoni atakaa mpaka pale ambapo Allah tabarak wa taala atataka kumtoa, kisha atamtoa. Imekuja katika hadithi sahihi. Kisha baada ya kumtoa atamuingiza katika mto miongoni mwa mito ya peponi, Baada ya kumuingiza miongoni mwa mito ya peponi, ataamrishwa watu wa peponi wawamiminie maji wale watu waliotoka motoni, watamiminiwa maji na miili yao itakuwa safi, kisha wataendelea kuishi motoni kama wataendelea kuishi peponi kama kawaida, kwa sababu tu ya kule kutoa kwao, kushuhudia kwao kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Na hadithi hii ametoa al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. Ndio maana muallif akasema akhrajahu. Akhrajahu maana yake wameitoa hadithi hii watu wawili. Wameitoa hadithi hii watu wawili. Na hii ni mustalahati ambazo huwa zinatumika kwa muhaddithun, mustalahati ambazo huwa zinatumika kwa muhaddithun au kwa watu ambao walioandika vitabu ambavyo ndani yake kuna hadithi. Watu ambao waliandika vitabu ambavyo ndani yake kuna hadithi, na mistalahati hii inapatikana katika masala mazima ya elimu za mustalahul hadith, kwamba akhrajahu maana yake inakusudia kitu fulani, akhrajahu al-arba'a maana yake wanakusudia watu fulani, akhrajahu thalatha maana yake wanakusudia watu fulani, akhrajahu sita maana yake wanakusudia watu fulani, akhrajahu sab'a maana yake wanakusudiwa watu fulani. Naam. Anasema muallif, walahuma fi hadithi Itbana, walahuma fi hadithi Utbana, na kutoka kwa hao wawili ambaye ni Bukhari na Muslim, ay walil Bukhari wa Muslimi, na kutoka kwa Bukhari na Muslim katika hadithi ya Itban, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa inna Allah, hakika ya Allah, harama ala an-nari, ameharamisha moto, man qala la ilaha illa Allah, kwa yule ambaye atakayesema la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah, akiwa anakusudia kwa hilo tamko, akiwa anakusudia uso wa Allah tabaraka wa taala. Fa inna Allah harama ala an-nari, hakika Allah ameharamisha moto, man qala la ilaha illa Allah, kwa yule ambaye atakayesema kalima hii ya tauhid la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah, akiwa anakusudia kwa kusema kwake hivyo uso wa Allah tabaraka wa taala. Naam. Na hii inaonyesha kwamba miongoni mwa sifa za Allah tabaraka wa taala ni uso. Miongoni mwa sifa za Allah tabaraka wa taala ni uso, na wala hailazimu kuwa kwamba Allah tabaraka wa taala ana uso basi uso wake utakuwa unafanana na viumbe miongoni mwa viumbe vyake, bali ni sifa inaendana sambamba na utukufu wake na ukubwa wake Allah tabaraka wa taala, kwamba Allah ameharamisha kuingia motoni yule ambaye atakayesema la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Pia hapa tunapata faida ya kwamba mtu atakayesema la ilaha illa Allah, tamko hili halitomnufaisha na kitu chochote mpaka awe anakusudia uso wa Allah tabaraka wa taala. Ama akiwa anasema tamko hili kisha akawa hamkusudii Allah tabaraka wa taala, akawa anafanya ushirikina, akawa anamshirikisha Allah kwa shiriki mbalimbali, basi tamko hili halitomsaidia mtamkaji, bali kinachokusudiwa hapa ni baada ya kutamka aendane matendo yake na yale ambayo yanaendana sambamba na tamko hili la la ilaha illa Allah. Hadithi ya tatu ni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kutoka kwa Mtume rehema na amani ziwe juu lake, anasema qala Musa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Musa alisema kumwambia Mola wake, ya Rabbi, ewe Mola wangu, alimni shay'a, nifundishe kitu, azkuruka, Kwa kitu hicho nitakukumbuka, nitakutaja, wa ad'uka bihi, na nitakuomba kwa kupitia kitu hicho. Musa anahitaji apate kufahamu jambo ambalo atamtaja Allah kwa jambo hilo, na atakuwa akimuomba Allah tabaraka wa taala kwa jambo hilo. Qal, Allah akasema, qul ya Musa, sema ewe Musa, la ilaha illa Allah, sema ewe Musa kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Sema neno hili la ilaha illa Allah. Qal, Musa akasema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, kullu ibadika yakuluna hadha, waja wako wote wanasema hivi, waja wako wote wanasema hivi. Na hapa tunaona kwamba Musa alikuwa anakusudia kupewa jambo au neno ambalo wengi watakuwa hawasemi, hawalitamki, ili ahusishwe kwa neno hilo, ili ahusishwe kwa neno hilo. Wazi? Allah tabaraka wa taala akamtajia na kumweleza kwamba aseme neno la ilaha illa Allah, naye akasema waja wake wengi, yani waja wa Allah wanasema neno hili, na nataka neno ambalo hawatochangia katika neno hilo na wengine, hatochangia katika neno hilo na wengine. Lakini uhalisia wa mambo ni kwamba jambo linalopendwa na watu na kuthaminiwa, jambo hilo Allah tabaraka wa taala hulifanya kuwa linapatikana kwa wingi. Jambo hilo Allah tabaraka wa taala hulifanya kuwa linapatikana kwa wingi, kama vile watu wanavyopenda chumvi, ikawa chumvi inapatikana kwa wingi na kwa bei rahisi. Hapo ukiangalia umuhimu wa chumvi wa hasatan katika yale maeneo yake ni mkubwa kuliko jinsi ambavyo inavyopatikana chumvi au maji wa hakadha. Musa anasema kullu ibadika yakuluna hadha, ambao waja wako wote wanasema hivi. Qal ya Musa, Allah akasema ewe Musa, law anna as-samawati as-sab'a wa 'amirahunna ghairi wal ardina as-sab'a fi kiffatin wa la ilaha illa Allah fi kiffatin ma lat bihinna la ilaha illa Allah. Sema Allah, ewe Musa, law anna as-samawati as-sab'a, law kama mbingu saba, lau kama mbingu saba, wa amirahunna ghairi, na vilivyomo ndani ya mbingu hizo asiyekuwa mimi. Kalimatu ghairi, hili neno asiyekuwa mimi ni dalili ya kuonyesha kwamba Allah yupo juu. Allah yupo juu na hayupo popote. Allah yupo juu na hayupo popote. Ndio maana akawa ametaja mbingu saba na vilivyomo asiyekuwa yeye Allah tabaraka wa taala. Fi kiffati wal ardina as-sab'a, na ardhi saba, fi kiffatin, ikawa katika chombo cha mzani. Kifa ni chombo ambacho kinachokuwa upande mmoja na upande mwingine. Bimaana ili upate uzani wa jambo au uzani wa kitu, ni lazima uweke kitu kingine kwenye kifa na kingine katika kifa. Kwa Allah tabaraka wa taala sema kama mbingu saba na vilivyomo na ardhi saba na vilivyomo vitakuwa katika chombo cha mzani, na la ilaha illa Allah itakuwa katika chombo kingine. Anasema Allah, malat bihinna la ilaha illa Allah, kwamba la ilaha illa Allah itakuwa nzito kuliko mbingu saba na vilivyomo na ardhi saba, kulingamana na uzito wa kalima hii ya la ilaha illa Allah, kulingamana na uzito wa kalima hii ya la ilaha illa Allah. Rawahu Ibn Hibban, rawahu Ibn Hibban. Hadithi hii Imepokelewa na al-Imam Ibn Hibban wal Hakim wa sahahahu, lakini pia imepokelewa na al-Imam al-Hakim wa sahahahu. Lakini hadithi hii dha'afahu al-Imam al-Albani, ameidhoofisha al-Imam al-Albani rahimahullahu ta'ala. Kwa maana hii hadithi hii ni dhaifu. Walitirmidhi wa hasanahu an Anas, lakini pia kutoka al-Imam Tirmidhi na ameihasanisha, sio kama hadithi hii ni hasan nzuri. An Anas, kutoka Anas bin Malik radhiyallahu anhu anasema samitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia siku moja Mtume rehma na amani ziwe juu lake akisema, qala Allah ta'ala, anasema Allah mtukufu, ya ibn Adama, ewe mwanadamu, lau ataitani biqurabi al-ardi khataya, lau kama utaniletea, lau ataitani biqurabi al-ardi khataya, lau kama utanijia na madhambi yaliyokurubia kujaa ardhi, kama utanijia maana baada ya kufa ukafa hali ya kuwa una madhambi, hali ya kuwa yanakaribia kujaa ardhi, ardhi maana dunia nzima. Thumma laqitani la tushrik bi shay'a, kisha kanikuta mimi haunishirikishi na chochote. Maana pamoja na madhambi uliyokuwa nayo, lakini ukawa haukuja na dhambi ya shirki, haukuja na dhambi ya kumshirikisha Allah, ukawa na madhambi hayo lakini haumshirikishi Allah tabaraka wa taala na chochote. Anasema Allah, la ataituka biqurabiha maghfira, nitakusamehe na madhambi yote hayo, kwamba utanikuta mimi nimekuletea maghfira yaliyokuwa sawasawa na hayo madhambi yako yaliyojaa ardhi. Utanikuta mimi nimekuletea maghfira yaliyokuwa sawasawa na hayo madhambi yako. Na hii inaendana sambamba na maneno ya Allah tabaraka wa taala kwamba anasamehe madhambi yasiyokuwa shirki kwa mtakaye, lakini hasamehe shirki. Kwamba ikiwa utakufa hali ya kuwa haumshirikishi Allah na ukawa na madhambi mengi sawa na ujazo wa ardhi, basi Allah siku ya Kiyama atakusamehe madhambi hayo yote na mwisho wa siku utaingia peponi. Pia hadithi hii akhrajahu At-Tirmidhi kama alivyoeleza muallif, lakini pia hasanahu al-Imam al-Albani rahimahullah ta'ala fi Sahih al-Jami'. Hasanahu al-Imam al-Albani rahimahullah ta'ala fi Sahih al-Jami'. Amma hasanisha al-Imam al-Albani katika kitabu chake Sahih al-Jami'. Kwa hiyo tunaona kwa dalili hizi hadithi zilizotangulia na aya iliyokuja chini ya tarjama ya muallif rahimahullahu ta'ala, fadhila za tauhidi, fadhila za tauhidi, kwamba ikiwa utakuwa ni mtu mwenye kuthibiti katika tauhidi, ukawa umeshikamana na kalima tauhidi sawa sawa, na ukawa una vitendo vyako vinaendana sambamba na yale ambayo yaliyomo katika kalima hii, basi kwa kitendo hicho wewe utaepukana na madhambi yaliyokuwa mengi. Kama utakufa bado hujatubia madhambi hayo, kama utakufa bado hujatubia madhambi hayo. Naam. Fihi masail, katika mlango huu muallif alileta masala tukisema al-ula si'atu fadlillahi. Masala ya kwanza ni ule upana wa fadhila za Allah, kwamba fadlullahi wasi', fadhila za Allah ni pana. Athania kathratu thawabi tauhidi inda Allah, ni ule wingi wa thawabu za tauhidi mbele ya Allah, kiasi ambacho hata kama utakuwa na madhambi ya aina gani, lakini ukajiepusha na ushirikina, basi tauhidi hii itakuwa ni sababu ya Allah tabaraka wa taala kukufutia madhambi yote, hata kama yatakuwa ni mengi kiasi gani.
Athalitha takfiruhu ma'a dhalika lidhunub, kufuta kwa hiyo tauhidi. Sawa, yani mtu akiwa ni muwahhid bukisha Allah tabaraka wa taala, basi atasamehewa na Allah tabaraka wa taala madhambi yake, atasamehewa na Allah tabaraka wa taala madhambi yake. Kwamba fadhila za tauhidi ni kubwa, na fadhila hizo Allah tabaraka wa taala kwa fadhila hizo huwa anafuta madhambi ya waja. Arabi'a tafsiru al-ayati, tafsiri ya aya ile katika sura al-An'am aya 83. Sawa. Al-khamisa ta'ammulu al-khams allawati fi hadithi Ubadata, kuzingatia mambo matano ambayo yapo katika hadithi ya Ubada ibn Samit ambayo man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ila akhir al-hadith. As-sadisa annaka idha jama'ta bainahu wa baina hadith Itban, masala ya sita kwamba ukikusanya kati ya hadithi ya Ubada na hadithi ya Itban wama baadahu na hadithi zilizokuja baada yake, tabayyana laka maana qawli la ilaha illa Allah, tabainika kwako wewe maana ya kauli ya la ilaha illa Allah. Watabayyana laka khata'ul maghrurin, na itabainika kwako wewe makosa ya wale wenye kudanganyika katika maana ya neno hilo. As-sabi'a, masala ya saba, at-tanbihu lisharti alladhi fi hadith Itban, tanbih katika sharti ambayo imekuja katika hadithi ya Itban akisema Mtume sallallahu fa inna Allah harrama ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yattaqi bidhalika wajha Allah, kwamba Allah ameharamishia moto ile atakayesema la ilaha illa Allah akiwa anakusudia uso wa Allah. Maana yake ni kwamba ukiwa unasema hukusudii Allah tabarak, humkusudii Allah tabarak wa taala, wewe hautoingia katika wale ambao wataharamishiwa kuingia motoni. Na hii utakuta kwamba wengi katika watu wanatamka neno hili na sawa, wanatamka neno hili kwa sababu hawakusudii uso wa Allah tabarak wa taala, neno hili halitowasaidia na wala hawatoingia chini ya hadithi hizi ambazo tulizokuwa tukizieleza. Athamina, masala ya nane, kaunu al-anbiya yahtajuna litanbih, kuwa kwamba pia mitume wanahitaji tanbih, kuzinduliwa, ala fadli la ilaha illa Allah, juu ya fadhila za kalima hii la ilaha illa Allah, pale alipoambiwa Musa kwamba law anna as-samawati sab'a wa amirahunna ghairi wal ardina sab'a fi kifatin wa la ilaha illa Allah fi kifatin malat fihinna la ilaha illa Allah. Kwamba ikiwa kama hivyo kwamba mitume pia wanahitaji tambii, ni babu au la sisi kuzinduliwa kuhusiana na kalima hii. Naam. Atasia at-tanbihu lirujhaniha bi jami'i al-makhluqat. Tanbih, uzinduo ambao unatuonyesha kwamba kalima hii, neno hili ni rajih, ni zito, ni kubwa kuliko viumbe vingine vyote. Neno hili ni kubwa, ni zito kuliko viumbe vyote. Ma anna kathiran mimman yakuluha yakhifu mizanuhu, pamoja na kwamba wengi katika wale ambao wanalitamka neno hili wanawepesisha mizani ya neno hili, wanaona tu kwamba ni neno la kawaida, ni neno dogo, kwamba mtu unaweza ukalipuuza. Masala ya 10, an-nafsu ala anna al-aradina sab'un kas-samawati, ni dalili ambayo inatujulisha ya kwamba ardhi pia ni saba kama jinsi ambavyo ilivyokuja kwamba mbingu ni saba, kwamba ardhi pia ni saba kama jinsi ambavyo mbingu ni saba. Alhadiyata ashara anna lahunna ummaran, anna lahunna ummaran, Ni kwamba hizi mbingu saba na ardhi saba kuna viumbe ambavyo vinaimarisha mbingu hizi na ardhi hizi. Athaniyata ashara ithbatu sifati khilafan lil ash'ariyya, ithbatu sifati khilafan lil ash'ariyya, kwamba katika hadithi hizi au katika mlango huu tumepata masala ambayo inaelezea kuhusiana na kuthibitisha sifa kama vile sifa ya uso na sifa zingine, khilafu ya Ash'ariyya, pote hili ambalo lenyewe linakanusha sifa za Allah tabaraka wa taala na linathibitisha sifa chache ambazo ni sifa saba na kukanusha sifa zingine. Athalithata ashara annaka idha arafta haditha Anas, kwamba wewe utakapotambua hadithi ya Anas ambayo ilikuja katika Sunan Tirmidhi, arafta anna Allah anna qawluhu fi hadith Itban, tatambua kwamba kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Itban, fa inna Allah harrama ala an-nari man qala la ilaha illa Allah, kwamba Allah ameharamisha mtu kuingia motoni hali ya kuwa anasema tamko hili la la ilaha illa Allah, yabtaghi bidhalika wajha Allah, akiwa anataka na kukusudia uso wa Allah, annahu tarku shirki, kwamba kukusudia uso wa Allah ni kuacha ushirikina. Laisa qawliha bil lisan au laisa qawluha bil lisan, na sio kulitamka tu hili neno kwa ulimi ukiwa unaendelea kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, kwamba yabtaghi bidhalika wajha Allah annahu tarku shirk, ni kuacha ushirikina na sio kutamka hili neno kwa ulimi. Arabiata ashara, masala ya 14, taamulu aljam'i baina kauni Isa wa Muhammadin abdai lahi wa rasulaihi, kuzingatia au zingatio ambalo linakuja katika kukusanya kati ya kuwa Isa na Muhammad ni waja wawili wa Allah na ni wajumbe wawili wa Allah. Ni zingatio gani ambalo linapatikana hapa? Kwamba ikiwa kama Muhammad ni mja wa Allah na Isa ni mja wa Allah, inakuwaje wapatikane watu wa kumwabudu Isa kinyume na Allah tabaraka wa taala? Wazi kwamba hawa wote ni waja wa Allah na ni mijumbe wa Allah. Kwa hiyo haitakikani kuwaabudu wala haitakikani kuitakidi kwamba wao ni miungu kinyume na Allah tabaraka wa taala. Alkhamisata ashara, masala 15, maarifatu ikhtisasi Isa bikaunihi kalimat Allah, ni maarifa sawa au utambuzi ambao unaotujuza au kutujulisha lile jambo la kuhusika Isa kuwa kwake kuwa yeye ni kalimatullah, ni neno la Allah, kwamba Isa yeye ni khasa, sawa, yeye ni khasa katika kuwa yeye ni katika kalimatu min kalimatillah, yeye ni neno miongoni mwa maneno ya Allah. Pamoja na kwamba katika umum sote tunaingia katika kun fakana, lakini Isa alayhi salatu wassalam amehusishwa na hilo kwa kuwa uzazi wake na upatikanaji wake ni tofauti na sisi sote. Yeye amepatikana kwa mama kinyume na baba, na upatikanaji wake ni pale alipotumwa Jibril kuja kwa Maryam alayha salam kuleta lile neno ambalo Allah tabaraka wa taala alimtuma, na alipo lifikisha neno hilo Isa akawa kwa uwezo wa Allah na akazaliwa bila baba. Kwa hapo tunapata maarifatu ikhtisasi Isa, ujuzi wa kuhusishwa Isa Bikaunihi kalimat Allah, kuwa yeye ni neno miongoni mwa maneno ya Allah. Hii masala 15. Masala 16, maarifatu kaunihi ruhan minhu, maarifatu kaunihi ruhan minhu, kutambua kwamba Isa ni roho kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Asabi'ata ashara, maarifatu fadli al-imani bil jannati wan nar, kutambua fadla za iman, yani kutambua fadla za kuamini pepo na kuamini moto, kwamba vyote ni haki na vipo. Athaminata ashara, maarifatu qawlihi ala ma kana min al-amal, maarifatu kaunihi ala ma kana min al-amal, kwamba mtu ataingia peponi kutokamana na yale matendo aliyokuwa nayo, kutokamana na yale matendo aliyokuwa nayo, hata kama yatakuwa ni machache, maadamu mtu huyo atakuwa ni mtu miongoni mwa watu wenye kumpwekesha Allah tabaraka wa taala. Atasiata asharata, maarifatu anna almizana lahu kifatani, maarifatu anna almizana lahu kifatani. Na hapa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala ameweka taaliq akisema الظاهر أن الذي في الحديث تمثيل، يعني أن قول لا إله إلا الله أرجح من كل شيء، وليس في الحديث أن هذا الوزن في الآخرة، وكأن المؤلف رحمه الله تعالى حصل عنده انتقال ذهني فانتقل ذهنه من هذا إلى ميزان الآخرة. انتهى كلامه رحمه الله تعالى. Hapa chini katika hashia Sheikh Uthaymeen katika masala hii ya 19 kwamba maarifatu anna almizana lahu kifatan, kutambua kwamba mizani ina kifa mbili na vyombo viwili sawa ya kupimia. Anasema Sheikh, adh-dhahiru anna alladhi fil hadithi tamthilun, kinachoonekana hapa kwamba kwenye hadithi imekuja kama mfano, yani anna qawla la ilaha illa Allah, kwamba neno hili la la ilaha illa Allah arjahu min kulli shay, ni neno zito na kubwa kuliko kitu chochote sawa. Wa laisa fil hadithi, na wala hakuna katika hadithi anna alwazna, anna hadha alwazn fil akhirah, sawa, kwamba huu ni uzani utakaokuwa katika siku ya kiyama, ni uzani utakaokuwa siku ya kiyama, kwamba umekuja mfano, lakini katika hadithi haikueleza kwamba mzani huu utakuja siku ya kiyama. Akisema muallif anasema wakaanna almuallif rahimahullah ta'ala, wakaanna almuallifa rahimahullah ta'ala hasala indahu intiqalun dhihniyun, yani ilitokea kwake yeye kuhama kwa fikra, kuhama kwa fikra, kwamba kuwaonyesha watu kwamba hichi ambacho tunachokieleza sasa hivi ni mfano wa kile ambacho kitakachokuja kutokea siku ya kiyama, siku ambayo mtu atakuwa hana isipokuwa tauhidi aliyokufa akiwa anampokesha kwayo Allah tabaraka wa taala. Fantakala dhihnuhu min hadha ila mizani al-akhirah, fantakala dhihnuhu, ukawa umehama ubongo wake, yani fikra zake, min hadha, katika jambo hili, ila mizani al-akhirah, kwenda katika mizani ambayo itakuja siku ya kiyama. Intaha kalamu rahimahullah. Hadi 20, masala 20, maarifatu dhikri alwajhi. Maarifatu dhikri alwajhi ni utambuzi wa kutajwa kwa uso, na kwamba uso ni miongoni mwa sifa miongoni mwa sifa za Allah tabaraka wa taala, na kwamba sifa hii ni sifa ambayo inaendana sambamba na ukubwa wake Allah na utukufu wake Allah tabaraka wa taala, na haina maana ya kwamba ukisema kwamba Allah tabaraka wa taala na uso, kwamba uso wake utakuwa unafanana na uso wa viumbe vyake, wazi, na kwamba huwezi ukamfananisha Allah tabaraka wa taala na moja katika viumbe vyake, kwa kuwa sisi hatujamuona Allah mpaka tuweze kumfananisha na viumbe vyake, na kwamba hauwezi ukafananisha kitu ambacho haujakiona, hauwezi ukafananisha kitu ambacho haujakiona. Lakini tunathibitisha yale ambayo aliyathibitisha Allah katika kitabu chake na aliyathibitisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake zilizokuwa sahihi.
Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.